Kwa hiyo mke wangu unasema unaenda party?
Eh, naenda party.
Unaenda party kabisa?
Mm. Ya best yangu hapo hivyo.
Sasa mpaka nguo unabeba party hiyo?
Eh, yani pengine inaweza toka emergency hivyo.
Emergency call.
Yeah. Yaani inaweza toka emergency hivyo sasa nikawa sina nguo. Si ni bora tu nibebe nguo.
Haya, hii party haya.
Sasa uniachie kitu kidogo basi.
Kitu gani?
Yaani do.
Pesa?
Mm.
Nitakutumia kwa M-Pesa hapa.
Haya, na usinibwage oye.
Siwezi kubwaga.
Haya. Sikae mchana mwema basi.
Ah, na wewe uko na usiku mwema. Unaenda kulala huko ama unarudi?
Yatemegea.
Safari njema.
Haya.
Haya.
Usisahau kuniwekea hiyo do.
Haya, sitasahau nitakuwekea.
Haya.
Party amebeba nguo. Hata kama ni mjinga so hivi. Hapana. Party na kubeba nguo.
Hela. Eh. Ah, nishatoka huyo bwege na nimemwacha hapo kwa nyumba. Amejilalia tu. Eh, sawa wewe uko wapi? Ah, sawa. Si unanikuja na gari ama nichukue nduthi? Oh. Ah, sawa. Tupatane tu hapo hivyo. Yeah. Nyumba gani? Oh, namba 2. Ah, sawa, nakuja saa hii. Haya. Poa.
Yaani namba room 2.
Waje huko na ni njia.
Samahani mwamba, pole kwa kukusumbua.
Bila samani.
Hivi kweli unapata wapi nguvu ya kulala na mke wa mtu wakati hajampa talaka, hajamwacha? Unapata nguvu hiyo wapi?
Una uhakika gani mwenye kwa hapa ndani ni mke wako?
Mimi nakwambia nina uhakika kabisa aliyopo hapa ndani ni mke wangu mimi.
Na sijamwacha, sijampa talaka. Unapata wapi mamlaka ya kufanya hivyo? Lakini kama ni kidume cha mbegu, basi unikuletee na watoto wangu, basi walee pamoja, unipunguzie msoto.
Nihakikishie kwamba huyo mwenye uko hapa ndani ni mke wako, maana hapa mwenye niko naye humjue.
Wacha nikwambie bro, mimi namtunza mke wangu, namlinda, namweka thamani kitambo na kuhakikisha ungemwona ungempenda. Lakini nimemtengeneza hizo makeup kufanya nini ndio wewe unampenda? Unampenda juu mimi namhudumia bro.
Sio hivyo, kila mtu anahudumikia.
Ama nikuachie watoto uone jinsi gani ninavyoumia.
Haikuwa hivyo bro, kwa sababu mimi huyu mwenye niko hapa ndani naye ndani ni tofauti na mwenye unamsema hapo.
Wacha nikwambie kitu moja. Mimi nalalia mito kule kwa nyumba, wewe una enjoy unamkunja kama kiko.
Hebu nifafanulie kwanza, maana si
Nikufafanulia nini? Wewe umesikiaje mtamu eh? Mzuri. Mimi nahudumia bro, sijui kama unanisoma. Mbona unanifanyia hivi lakini?
nipe ushahidi wako kabisa, yani nijue kwamba ah.
Nikupe ushahidi wangu kwamba ni mke wangu. Sakina, Sakina mke wangu. Lakini mbona lakini unanifanyia hivi? Sakina mke wangu. Ni nini shida lakini? Ha? So ulipanga kwamba unidanganye pati lileti huko kalala kwa shosti yako, lakini pole sana kwa usiku mzima kubeba pembe ya ndovu. Na kuona umepata libaba lako kuhudumia. Anakupea kila kitu. Mimi nini unakosa kwangu lakini mke wangu? Ha? Kukuita malaya mimi sitoweza. Sitoweza kabisa maana umenizalia watoto. Lakini heshima yangu naipoteza kwako. Lakini mbona unanifanyia hivyo? Ni wapi nimekosea? Ni nini sikupi? Mke wangu. Ni nini nashindwa kuelewa lakini? Lakini acha nikwambie. Mambo ya usherati unaofanya so smart ujue. Mambo ya usherati unaofanya so smart.
Usharati gani ah? Haya yote uliyataka wewe. Hivi wewe mwanaume, dakika 5 tu umesubiria yule jamani angushie maua, ha? Hivi wewe, haya sasa hivi leo sasa umejileta. Haya nipatie ulicho nacho. Kazi huna, huna chochote. Wewe mwenyewe kazi yako ni kupeleka bodaboda, yenyewe sio yako. Mwenye bodaboda naye jioni anataka pesa yake. We vipi we lakini? Ha? Vipi lakini?
Mke wangu.
Roho yangu inauma, kosa lako kuzichezea hisia zangu, ina maana ukuona nilivyopambana.
We mwanaume vipi? Hebu usinitulie nuksi zako mimi, we mshenzi mkubwa.
Bro, mimi naumia bro. Mimi mwenzako naumia.
Pole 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 bro, kwa pole pole bro, siko ubaya, lakini
Nilikupenda mpaka kufuru, nikaona jidhuru ukiwa mbali, tena nikakupa uhuru. Roho yangu inauma, kosa lako kuzichezea hisia zangu, ina maana ukuona nilivyopambana kuziheshimu hisia zako. Nilikupenda mpaka kufuru, nikalowaza jidhuru ukiwa mbali.
kweli mapenzi yana shida.
Aya maisha. Mke wangu, sasa ni nini ingine utaniambia? Ni nini ingine lakini unataka nikufanyie? Hili ni tukio la tatu, mimi nakusamehe tu. Hivi mbona unanifanyia hivi lakini mke wangu? Nini unakosa hapa?
Hakuna mume wangu.
Ni nini lakini mbona unanifanyia mambo kama hayo mke wangu? Mimi nakupa kila kitu hata kama sikuridhishi kitandani, nani anayetoa kodi ya meza hapa?
Ni wewe mume wangu.
Na mbona unanifanyia mambo kama haya lakini Sakina? Unataka mimi nifanye nini ndio uamini nakupenda? Na wazazi waliposema tukapime DNA, ulikataa ukasema wazazi wamezeeka. Lakini sasa hii ndo sasa naanza kupata ufahamu. Nikiangalia watoto wangu sura yangu inakuja inapotea, ni changamoto tu. Hata sioni kama anafanana mtoto pale, mtoto mwingine anafanana huyo mwenye nyumba. Wewe unataka nifanye nini lakini?
Nisamehe mume wangu.
Nikusamee vipi? Juzi nikusamee, jana nikusamee na leo pia nikusamee.
Nisamehe. Nisamehe mume wangu.
Ah.
Sitarudia tena mimi.
Kila siku naambia utarudia utarudia, lakini mbona mke wangu unanifanyia vitu kama hizo?
Nisamehe mume wangu, mimi nakupenda.
Niahidi kwamba utanifanya tena.
Nakuahidi sitarudia tena.
Zuena, mimi nakupenda. Simama basi mke wangu. Usinifanyie hivyo tena lakini. Ah.
Mikukushika mkono uligoma kabisa, Kumbe wenzangu pembeni hadi kiuno wanakushika. Nilipokukisi mdomo kwa kinywa ulitapika. Mapenzi ulofanya pembeni hadi mkojo wakakulisha. Hapo ndo nikamini kwako upendo hauna maana.
Madam. Kidogo. Wallahi mtoto mzuri mashallah. Jina lako waitwa nani?
Sakina.
Wallahi ni uko mzuri kweli wallahi. Mtoto mzuri wallahi, mimi nakupenda.
Ai, mi siwezi cause nimeolewa, niko na bwana.
Bwana wako hata hana mafumba.
Kama basi mimi nampenda hivyo hivyo.
Ah, bila kupoteza muda wako acha nikugawie mwanzo pesa moja kidogo mafumba kidogo. Kupoteza muda acha nikugawie.
Ah ah. Wewe kaka vipi?
Si uchukue mavumba fuli.
Ah ah.
Tena tena kupoteza muda tena mwingine ongezea hiyo.
Jamani. Ah ah. Jamani wewe kaka vipi lakini? Mbona jamani wanifurahisha?
Ongezea tena hiyo.
Ah, jamani we kaka.
Tena hiyo ongezea mtoto mzuri.
Ah, jamani we kaka, jamani mbona ah ah. Mbona lakini we kaka wanchanganya jamani.
Ongezea tena.
Ah, jamani sijaishika pesa.
Mimi nakwambia mavumba fuli.
Sijaishika pesa design mimi.
Ongezea tena.
Ah, jamani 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 we kaka mwaka utaniua.
Ongezea tena hiyo.
Ah, mwa. Nakupenda tu bure.
Ah.
Pasipo pesa hapana mapenzi, palipo na umasikini pana usaliti mwingi.
Tizo touches, baby.
Yaani anashikwa kama kiko.
Saidia na mimi namba yako basi.
Ah, sawa, saidia tu simu nikuweke.
Shika.
Sakina mke wangu.
Nani wewe kuja kutulilia lilia huyo?
Mume wangu.
Ah.
Mume wangu.
Sasa utaniambia nini? Hivi bro.
Nini bro, nini bro?
Ah, utakaje na mke wangu hapa lakini mbona unafanya vitu vingine vya ajabu? Nimeona kila kitu ulichokuwa unakifanya hapa. Ah. Wanaume hawaishi hivyo bwana. Jua hata wewe unaelekea kuoa. Na siku yenye utakuja kufanyiwa hivyo ndio utajua mapenzi ni nini.
Kweli mapenzi ni uchungu.
Niliponzwa na imani yangu ya kutaka nife kama shujaa, nikiamini bora nishibe sumu kuliko kufa na njaa. Sikujali aliyofanya mimi, nikiamini atabadilika. Hatimaye amekuwa sababu kwangu furaha imetoweka.
Leo mume wangu ameshajua kila kitu. Sijui sasa, sijui nimwelezeje anielewe. Wa.
Sasa leo utaniambia nini? Utaniambia nini leo? Yaani nimekukuta hadharani. Leo ni nini utajitetea kutoka kwangu? Nimekusamea mara ngapi lakini Sakina? Sakina, mbona unanidhalilisha lakini? Ah, Sakina, Sakina mke wangu. Hamna kitu kinaniuma kama mtaani kote mimi namegewa na wewe ni mke wangu. Sakina, Sakina, nakupea last warning. Na nitakachokifanya katika maisha yako wala wazazi wako hawatakipenda. Nimekuambia last warning na last chance. Nitakachokifanya katika maisha yako sijaikifanya. Tutabadilishana majengo ya serikali. Uende mochari, niende jela. Chunga maneno yangu.
Pabaya we unapokwenda, kuwa makini na hawaye usafiri ni hatari, watakugonga. Ah, haya mapenzi jamani, michezo ya mapenzi haipo. Michezo ya mapenzi haipo.
Yaani mpaka saa hii mke wangu hajaingia.
Wangu sasa.
Mke wako tena vipi bro?
Samahani bwana. Pole.
Kuna nini?
Funga mlango, pole.
Niambie kwema?
Kwema tu mimi bro. We, nakwambia mimi nimejawa na mawazo. Mke wangu umemwona mali?
Sijamuona, kwani hajarudi?
Mpaka sasa hajarudi mke wangu. Mimi hata nimechanganyikiwa.
Kivipi? Na ametoka saa ngapi?
Ametoka tangu asubuhi akaniambia anaenda vikobani, lakini mpaka sasa hajarudi. Mimi yeah, I'm confused bro. Sijui nifanye nini. Huyu mke wangu sijui wewe unaelewa ile mambo yake.
Sasa huyu mke wako utakaa naye vipi? Mbona kila siku haeleweki mambo yake?
Mimi hata nashindwa kumuelewa.
Utamvumilia mpaka lini?
Mimi nakosa suluhisho kabisa. Anayonifanyia sio kweli bwana. Mpaka saa hii saa 5 hajaingia.
Sasa wewe utaamua vipi kuhusu huyo mke wako?
Sasa nitaamua vipi bro? Mimi sina uamuzi. Yaani ni venye ameamua kuishi na mimi kunitesa moyo wangu. Ni sawa tu, nishakubali. Juu mimi nampenda ule mwanamke, wewe mwenyewe unajua. Kila siku unaniambia niachane naye, nakwambia siwezi maana nampenda. Yaani mimi nimefika mwisho, yani sina suluhisho lingine. Wacha tu aniumize. Wacha niumize, akikuja namsamehe, yani akikuja namsamehe.
Sasa mimi bro niko na suluhisho.
Suluhisho gani rafiki yangu? Niko tayari kufanya kitu chochote ili nisuluhishe hii mambo. Mimi nachanganyikiwa.
Sasa umalizana na yeye.
Nimalizane vipi? Mbona sikuelewi? Mbona sikuelewi? Nimuelezane naye vipi?
Kuna njia nyingi ya kumalizana naye.
Njia gani? Nipe basi moja yapo.
Kata kichwa mtu.
Nikate kichwa? Mimi nampenda. Ule kufanya hivyo siwezi. Siwezi kabisa. Siwezi, yani mimi nakwambia siwezi mimi kumkata kichwa. Siwezi.
Sasa utafanyaje? Utavumilia mpaka lini?
Sasa nitavumilia mpaka lini bro? Mimi nipe suluhisho lingine tafadhali.
Iko njia nyingine ya kumalizana naye.
Njia gani? Njia gani?
Kuna hiyo hapo.
Ah?
Yeah.
What for? What is this bro? Hii ni ya nini?
Hiyo sinamalizana naye tu mara moja.
Sasa nikuulize bro, mbona unataka kuniwekea kesi? Je, nikafungwa kupitia hii kitu?
Hakuna kufungwa nawe.
Una uhakika?
Hakuna hiyo. Si ni mara moja tunamalizana naye, story inaisha.
Bas, mimi niko tayari kutumia hiki kifaa ili kumaliza shida zangu. Kama wewe unaona hii ndio njia sahihi rafiki yangu, nashukuru sana.
Yeah.
Wacha mke wangu akikuja, mimi namalizana na kuahidi tena.
Yeah.
Lazima nimalize mpaka saa 5:30, mpaka saa hajakuja.
Yenyewe muda umeenda sana.
Rafiki yangu, nashukuru sana. Nashukuru. Nikapata marafiki kama nyinyi 10, mimi nafaidika katika maisha yangu. Mimi nitamaliza. Na kuahidi. Na kuahidi. Sawa, ukitoka funga mlango.
Sasa. Kwaheri.
Sawa. Wacha sasa nisubirie huyo mshenzi wa tabia. Ataniona leo mimi namaliza naye live and direct. Sitaki ujinga. Yaani saa 6 za usiku sasa mke wangu hajafika. Hapana, leo ndo mwisho. Nikitaka kuonekana mbaya, wacha na nionekane mbaya. Yaani nampigia. Shit. Ingia. Ehe. Umetoka wapi wewe mwanamke? Nakuuliza umetoka wapi sasa hivi? Kama ulikuwa kwa mama 40 missed calls mimi nakupigia. Umetoka wapi? Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Umetoka wapi? Mke wangu, si kesi tumetoka kuisolve jana kuja usiku lakini. Mbona kuja usiku?
Hivi wewe mwanaume? Ha? Wewe mwanaume unataka nini lakini kwangu wewe?
Nitakufanyia kitu kibaya, usinijibu hivyo.
Ha? Mwanaume vipi utanifanya nini mimi sasa? Ha?
Nakwambia nitakufanya kitu kibaya wewe.
Utanifanya Wewe utanifanya nini mimi? Utanifanya nini mimi wewe?
Sakina, nitakufanya kitu kibaya. Hapa kwangu time ya kuingia ni saa 12. Saa hii saa 6 umetoka hapo mama.
Wewe usinipangie matime. Sawa wewe mwanaume wewe.
Sakina, Sakina, Sakina.
Nimekuvumilia sana. Nimekuvumilia sana wewe mwanaume.
Sakina, nitakufanya kitu kibaya wewe. Nimekwambia nitakufanyia kitu kibaya wewe.
Utanifanya nini wewe?
Nakwambia nitakufanyia kitu kibaya.
Utanifanya nini? Kama wewe ni mwanaume kweli ni uwe.
Unaniambia mimi umbwa wewe? Unaniambia mimi kama ni mwanaume kweli kufiatue? Nakuuliza unaniambia kama ni mwanaume kufiatue?
Nifatue. Nifatue kama kweli mwanaume kweli.
Kumbe baba babake wewe.
Sakina! Sakina! Sakina, mimi sikutaka ukufe Sakina. Sakina basi amka. Angalau kidogo. Sakina, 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 Sakina. Ah! Sakina, mimi nakupenda. Nahisi Mungu ametuchagua vile wewe tuwe mfano Sakina. Sasa mbona unaniacha? Sakina. Sakina, lakini mbona nimemwaga damu yako Sakina? Ah. Sakina.
Niliponzwa na imani yangu ya kutaka nife kama shujaa, nikiamini bora nishibe sumu kuliko kufa na njaa. Sikujali aliyofanya mimi.
Naomba kabla hujafika mbali, naomba unisubiri.
Sakina mke wangu, hivi mbona umeniacha? Sakina umeniacha, mimi nakufuata kuliko Sakina.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, hebu amka. Amka, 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 amka.
Ah, bwana bwana.
Amka, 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 amka mke wangu. Uko hai? Nne mzima, amka. Amka, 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 amka.
Ha?
Mke wangu.
Mm?
Mimi nimeota ndoto mbaya.
Nini tena? Ah, wewe mume wangu bana, vipi lakini?
Yaani mimi sikudanganyi mke wangu.
Mm.
Mimi niliota nikiwa umenisaliti na nikakuua. Hiyo ndoto inanitia uoga.
Ni ndoto tu nayo bana hiyo.
Ndoto ama inaweza kuwa ni hivyo. Unajua siku hizi mimi naota vitu vya ukweli.
Ah, hiyo itakuwa ndoto bana. Hebu tulale.
Ndoto?
Hebu tulale bana mume wangu, hebu tulale bana. Tulale. Sasa umeshtua bana. Ah.
Lakini ndoto imenishtua.